Wapendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ikiwa ni Jumatano ya juma la 34 katika kipindi cha kawaida mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 21 aya ya 12 hadi ya 19. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunapoelekea mwisho kabisa mwa mzunguko wa mwaka wa kiliturujia mwaka B, Mama Kanisa analeta kwetu tafakari inayolenga kutupeleka katika kutafakari juu ya tuzo ya ushindi tuipokeayo baada ya kuvumilia shida na changamoto tuzipatazo hapa duniani kama wafuasi wa Kristo. Hivyo wazo kuu leo ni kwamba kwa uvumilivu tutaziponya roho zetu. Kristo leo anaweka wazi mateso na shida tutakazopata katika maisha yetu ya ufuasi, lakini anatuhakikishia ushindi katika kuvumilia na kumtegemea yeye. Haya aliyoyasema Kristo yanadhihirishwa kupitia mitume na wafuasi wake, ambapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona jinsi haya yaliyotabiriwa na Kristo yalivyodhihirishwa katika nafsi za mitume na wafuasi wake. Mfano, tunamuona Mtakatifu Stefano shahidi anapigwa mawe hata kufa kwa ajili ya imani yake katika Kristo. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 59 hadi 60. Petro na Yohane watakatifu walikamatwa na kupelekwa katika baraza, kisha kuteswa na kushurutishwa kwamba wasiseme wala kufundisha kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 18. Mtakatifu Paulo ambaye hapo mwanzo alikuwa ni mtesi, lakini baada ya kuongoka anapatwa na yale ambayo Kristo ameyatabiri katika Injili ya leo, ambayo ni kukamatwa, kuudhiwa, kutiwa gerezani. Hao ni wachache tu katika kuwataja ambao walipatwa na haya ambayo Kristo alitabiri. Lakini katika kumwamini Kristo wanapata ujasiri, hekima, busara na uvumilivu wa kipekee kumshuhudia yeye. Haya na mengine mengi tunayashuhudia hata sasa. Wakristo wengi wanateswa na wengine hata kutengwa kwa sababu ya imani yao katika Kristo. Katika jamii zetu, familia zinafarakana kwa sababu ya jina la Kristo. Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2013 katika sala ya Malaika wa Bwana alisema, wapo mashahidi wengi katika karne hizi ambao mpaka sasa wanalifia jina la Kristo, aidha moja kwa moja kama walivyokuwa mashahidi, na wengine wapo wanaoendelea kujikana nafsi zao na kutoa huduma kwa upendo wa kweli, wakimshuhudia Kristo ambaye ni njia, ukweli na uzima. Wapo wazazi wanaojitolea muda wao na kuhudumia kwa uaminifu familia zao. Wapo wanaojitahidi kutetea utu wa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wapo wanawake na wanaume wanaojitoa kwenda mbali mwa nchi zao na makazi yao kumtangaza Kristo. Wapo wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kumshuhudia Kristo, lakini wanapigwa vita kwa sababu mbalimbali ambazo mara nyingi ni matamanio binafsi ya mali na umaarufu wa watu ambao wamejaa chachu ya muovu Shetani, ambaye ni baba wa uongo na uovu. Rejea Mwinjili Yohana sura ya 8 aya 24. Mateso na changamoto tukutanazo katika ufuasi wetu huumiza, lakini hututukuza, kwani Kristu mwenyewe aliye kwetu mfano wa utii na uvumilivu mpaka kufa anatuambia leo hii, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Na sehemu nyingine Kristo anasema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Rejea Mwinjili Yohana sura ya 16 aya ya 33. Wapendwa, imani na uvumilivu katika nyakati za mateso na masumbuko sio kitu rahisi. Hivyo tuombe neema ya Mungu daima ili tusaidie kupokea shida na changamoto kama msalaba ambao kwao utatufaa kwa ajili ya kuzikomboa nafsi zetu. Daima tubaki waaminifu katika kumfuata Kristo hadi mwisho, na shida au changamoto zisitufanye tukamwasi Mungu au kugeukia mbali naye. Katika maandiko ya Mtakatifu Maria Faustina Kowalska anatuhimiza kulika au kutumika kama mshumaa ambao unatoa mwanga bila kulalamika. Tujitolee maisha yetu kama Kristo, tuwe vyombo vya amani na kuvumilia shida na changamoto tuzipatazo, kwa kuwa sisi tunamhubiri Kristo. Tuwe madaraja ya ungamo letu la imani na matendo mema, ili kwa ushuhuda wa maisha yetu wengine wavutwe na kusimama imara katika Kristo, ili baadaye sote tupate tuzo alilotuahidi Kristo kwa imani na uvumilivu wetu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Francisco Ngirwa Mungu Kishumba kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.